Wa shule ya kutwa ya wavulana na wasichana ya Amar iliyopo mtaa wa Njedengwa jijini Dodoma, karibu na ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, anatangaza nafasi za masomo kwa elimu ya awali na msingi darasa la kwanza hadi la sita kwa mwaka wa masomo wa 2022. Fomu za maombi zinapatikana shuleni Amar Njedengwa jijini Dodoma na shule ya Aljebra iliyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa gharama ya shilingi 30,000 tu. Mtihani wa usaili utafanyika kila siku kuanzia tarehe 1 Disemba 2021 mpaka Januari 2022 kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0769899090 au 0746244075. Amar inamjenga mtoto kwa stadi za maisha na ubunifu katika nyanja mbalimbali.
Wakulima kutoka mikoa ya kimkakati ya uzalishaji wa zao la alizeti wameanza kupatiwa elimu ya matumizi sahihi ya mbolea na kanuni bora za kilimo, lengo ikiwa ni kuongeza uzalishaji wa alizeti nchini ili kupunguza uagizaji wa mafuta kutoka nje ya nchi. Akizungumza katika mafunzo ya matumizi sahihi ya mbolea na kanuni bora za kilimo katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya Ikungi, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya udhibiti wa mbolea nchini Dr. Stephen Eliuti Ngairo amesema kuwa lengo la kutoa mafunzo hayo ni kuongeza tija kwa mnufaika wa mwisho ambaye ni mkulima.
Tunatoa elimu sahihi kwa wakulima, kwa maafisa kilimo na kwa wadau wengine, ana wauzaji wa pembejeo kama nilivyosema, wauzaji wa pembejeo, kuhakikisha kwamba ile elimu wasaidie kuweza kuuza mbolea au kutumia mbolea kwa usahihi. Kwa hiyo kwa nini tunasema kwamba huyu mtu aweze kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya mbolea? Lengo kubwa ni kwamba wewe kama mnufaika wa mwisho ukinunua mbolea ukapeleka shambani mwako, hakikisha kwamba unapata faida kutokana na kuweka mbolea. Kuwa na tofauti kati ya yule ambaye hajatumia mbolea na yule ambaye ametumia mbolea, ionekane tija inatofautiana. Kama yule asiyetumia mbolea anapata magunia matatu, basi uliyetumia mbolea na kwa kufuata kanuni bora za kilimo kuonyesha tofauti, kupata magunia 6, 10, inaonyesha kwamba unakuwa ni balozi wetu kwamba ni kweli ukitumia mbolea inalipa.
Akitaja mikoa ya kimkakati ambayo ni Singida, Dodoma na Tabora, Dr. Gairo amesema kuwa mikoa hiyo imepewa kipaumbele kwa kuwa ni wazalishaji wakubwa wa zao la alizeti.
Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja mkoa wa Singida kuhamasisha sana kwenye mkakati huu, kwenye azma ya kuongeza uzalishaji wa zao la alizeti ili kujitosheleza kwenye hii swala la mafuta ya kula. Kuna mikoa mitatu ambayo imechaguliwa. Kuna mkoa wa Dodoma ambao nashukuru wataalamu wetu amefanya mafunzo kama haya, Singida katika halmashauri ya Ikungi, na baadaye ni kesho kutwa Ijumaa takuwa pale Igunga katika mkoa wa Tabora. Na haya maeneo nimesema kwamba haya ndio maeneo yaliyochaguliwa kwamba ndio wazalishaji wakulima wakubwa wa zao la alizeti.
Kaimu mkuu wa idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika kutoka halmashauri ya Ikungi, Gurisha Msemo, amesema hali halisi ya matumizi ya mbolea kwa halmashauri hiyo bado ipo chini, kwani kwa sasa 5% pekee ya wakulima wanatumia mbolea ya chumvi chumvi.
Matumizi ya mbolea, tukichukulia mbolea ya chumvi chumvi kwa halmashauri yetu ni 5% tu ya wananchi ndio wanaotumia mbolea ya chumvi chumvi au mbolea ya dukani. Asilimia nyingine inayobaki wanatumia mbolea ya samadi, lakini kuna wachache pia wanatumia mbolea au tunasema mbolea ya asili. Lakini pia kuna mashamba au kuna kaya au familia hazitumii kabisa mbolea yoyote. Kwa hiyo sasa kupitia warsha hii au mafunzo haya, naamini kwamba tutapata maelekezo au tutajifunza namna sahihi ya kutumia mbolea vizuri.
Baadhi ya washiriki katika mafunzo hayo wamesema kuwa awali walikuwa hawatumii mbolea kwa sababu walikuwa na dhana potofu.
Naitwa Salum Mohamed Chima. Tunajitahidi kutumia mbolea hasa samadi, lakini sio kwa wingi sana. Kimsingi kuna ile myth ya kuogopa kutumia mbolea kwamba alizeti inanenepa sana, na ikinenepa sana maanake haitoi mafuta. Endelea kupata mafunzo mpaka sasa, bila shaka itaondoa hiyo ule woga wa kutumia mbolea.
Niliwahi kusikia mbegu pia sio, yani hiyo mbolea ya kisasa sio nzuri kwenye ardhi yetu.
Usipoweka hiyo mbolea ya dukani kwa miaka mingine, yani shamba linazidi kudhoofika zaidi. Lakini kulingana na haya mafunzo na kuletewa mbegu ya kisasa, nadhani tutafaidika tukizingatia mafunzo haya na juu ya upandaji na kupalilia vizuri.
Kwanza ni washukuru kwa kuleta mafunzo haya mkoani Singida, maana kwamba itatubadilisha na dhana ile tulikuwa tunaidhania kwamba mbolea chumvi chumvi inaua ardhi na tutapata mazao na tutaua mashamba yetu. Kwa hiyo kupitia elimu hii tutaisambaza elimu hii ili wananchi wajue na wapate mavuno kwa usahihi zaidi.
Zaidi ya wakulima 95,000 kutoka wilaya ya Ikungi wanatarajiwa kulima zao la alizeti huku tani 72,000 zikitarajiwa kuzalishwa kwa msimu mpya wa kilimo. Kutoka hapa mkoani Singida, naitwa Hamis Hussein.